Ya tap tap. Go and take care of your child. Nitakucharaza ushike adabu. Lete ujinga. Tunaniambia nimekutukania mtoto saa ngapi?
Guys, let me address this thing. Nimeona Collins na huyu Nyako wameenda wakachukua picha ya mtoto wa Marylinda wakalete hapa wakaanza kutukana mtoto wa Marylinda. Okay, to some extent maybe mnaweza sema Nyako anasema ukweli, lakini guys, must it be addressed here kwa TikTok? Mbona asiende tu kwa inbox ya Marylinda amwambie, like seriously? Eh? Alafu hata nimeona watu wengine wanacheka wanasema, oh, anakaa sijui aje, mara ako na 8 months hajawahi sijui fanya nini, hata kichwa ni mzito. What if ni maumbile ya Mungu wake? Alafu Nyako mbona akuja asemee vitu kama hizo hapa? Guys, I think hata mkikosana, mtoto ni innocent. The kid is always innocent, and this is why I'm telling you guys, you should not bring your child hapa kwa social media. Kama nimeona Marylinda ame mute comment section, yani amefunga comments za nini TikTok ya huyu mtoto. Lakini sio vizuri vile Nyako anatusi huyu mtoto.
Guys, we are parents. Let us fact ni fact. Si ati ninachukia Mary, but nimepata na video she's already cursing me ati nimetukana mtoto. Mi sijatukana mtoto ya Mary. I made that video and I showed the crowd, angalieni hii video. What do you say about it? Nobody commented. Hakuna, including me. Nampata akinicharaza nimetukana mtoto saa ngapi? Sasa nimejitokeza, wacha nitoe maoni. Maoni ni ya kwamba mtoto ako na kichwa mzito kushinda mwili mzima. Na huyo
So guys, na kama Marylinda anasikia hivyo, apeleke pia mtoto nini hospitali aangaliwe. Let her not listen to what people here on TikTok are saying. Like watu sijui wako na shida gani. I don't know why people, they don't want even to mind their business. Like wanapigana, unapata tu wanapigana, wanapigana tu. Sasa kama mtu kama Nyako amekosana na Marylinda, mbona wanaingiza mtoto? Is that thing to come and address here? Mbona asiende kwa inbox ya Marylinda? Haki, mi sijapenda.
Mtoto alikunywa maji wakati wa pregnancy. And if Marylinda does not care, she's going to deal with a long, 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 long term problem. She better take care of it now.
Ati mtoto alikunywa. Guys, I'm sorry to laugh, oh, but ati mtoto alikunywa maji.
Thank you.
Yaani huyu ni mtoto wa Marylinda mnacheka hivyo na nyinyi pia ni wazazi. Sikia Collins vile anacheka kwa ground.
Maji TikTok.
Alikunywa maji, alikunywa maji because the mother never cared to wake up. Hata saa zile anaambiwa tap tap, afanye hata A B C D hivyo, afanye exercise, abebe mguu juu. Yeye alikaa tu hapo akingoja big gifter, big gifter, big gifter, big gifter. The bank account is fat. We can make clothes for going on Sunday to dance for the Lord. But they don't care about the baby, baby even now. Si wanapatanga wafanyikazi wakitoroka. Ama
We, aki guys, this is too much. Oh. I think kama Nyako ako na issues na Marylinda, hawafai kuzileta even kwa TikTok. Kwani TikTok imekuwa court ama imekuwa nini? Eh? Na hata kama anapatanga wafanyikazi wakienda, shida ni gani? Shida ni hakuna mtu ameuliza.
We, msicheze na mimi. Now Mary can curse me. Now you are free to curse me. Go and curse me. Mimi unafikiri ninakuogopa? Ati juu ulini drop kwa game. Ulini drop kwa game, so what?
Ama mi pia nilikunywa amniotic fluid. Hii kichwa iko shape gani? Hmm? Hii ni shape. Hii ni trapezium ama nini? It can be true.
Hebu sikia vile Kolo anasema akina huyo ni mzazi mzima. Eh? Hujaacha kuumbwa, hujakufa.
Hmm? Wacha nijaribu kuifix. Kabla iumane.
Alafu Chita namuongezea siku hizi niko na matusi. Guys, I barely come kwa TikTok live siku hizi. I barely. Barely. Na tukananga watu saa ngapi?
Waso guys, kumekuwa hivyo, sijui maoni yako ni gani?
Thank you.
Huyu ni Kolo mwenye anacheka juu ya mtoto wa Marylinda.
TikTok watu hawapendi ukweli. Mnapenda kusugarcoat maneno. Mnapenda kushuga. Me am a mother. I will not sugarcoat. Mimi ni umbwa lakini nimesema ukweli. Thank you.
Stima imepotea lakini we can continue, guys. Si mnaona kichwa? Kichwa ikoaje? Yeah? I think we can continue. Uh-huh. Ah, son, stop it, son.
Hebu tuone watu vile wanareactia huyu mtoto wa Marylinda. Tuone wana support Nyako ama wako pande gani? Mimi siko upande yoyote, kila mtu abebe msalaba wake by the way. Kuna Roberta anasema Nyako is correct. It's a medical condition affecting the brain and it's called hydrocephalus. It happens when the fluid is too much, called cerebrospinal fluid, inside the brain. The fluid builds up in spaces called ventricles, causing pressure on the brain. Mtoi ako sawa, si kupenda kwake pia, hakuna mtu anajitakianga mabaya. Huyo mtoto ako smart. Nyako is right. The problem is called hydrocephalus, is a medical condition affecting the brain. Sometimes let's be happy and accept the advice. Nyako, I second you. Mimi watoto wangu away from social media, accepting guidance and know people who love and wish you well. Hao wengine wanakuchekelea. Nyako is right. What was that picture necessary? That baby is beautiful. The spirit of laughter, please I rebuke you. Rudi kwa video, wachana na comments. Haya, kumekucha walai. Nyako uko sawa, mwambie ukweli. Mimi anasema watoto sipendi. TikTok mtafanya tupate laana. But Nyako ako right. Lakini mbona mkaeka hii picha? But Nyako is always right. Please guys. Hii picha imetokea wapi? I second Nyako on this. Not funny bro. Good advice girl. The photo. Okay, whatever Nyako is saying may be true, but there is better way of saying it. But Nyako ako na point. Ukweli sometimes inauma. Amniotic fluid. Wavivu hawataki kufanya kazi. Guys, if you remember Marylinda alikuwa na prolonged labor. Sipendi Nyako, but in this I fully support her. She's making a lot of sense. Ebu achana na mtoi please. Hydrocephalus is not caused like that surely. Lakini Omondi naye is something else. Lazima wangeweka hii picha. Mtoto atakuwa sawa as he continue growing. But aki simwache kuweka mtoto kwa mambo yenu, aki mtoto is innocent. So guys, what do you think about it? Mnaona aje?